Ikiripotiwa kuimarika pakubwa, vijana na wasomi mbalimbali sasa wamehimizwa kuboresha mawasiliano yao ya moja kwa moja katika juhudi za kuimarisha utangamano wa kitaifa na kimataifa. Kwa mujibu wa afisa mkuu mtendaji wa shirika la Glass House PR Mary Njoki, baadhi ya Wakenya hawana ufahamu kuhusu mahusiano ya umma, hivyo kukosa kujiwasilisha ipasavyo. Washikadau katika sekta ya mahusiano ya umma wanasema pana umuhimu wa Wakenya kuelewa zaidi kuhusu sekta hiyo inayopaniwa kuwaleta pamoja wasomi kutoka bara Afrika na ulimwenguni kwa ujumla katika kongamano la pamoja mnamo Agosti mwaka huu katika jiji kuu la Nairobi.
Means everything else.
In the last 12 years, we've seen growth in the PR industry because when we started out, there were just few conglomerates that were running the industry, and most of them were owned by parent companies that were outside the continent. But then over the last 12 years, we've seen the emergence of independent agencies. These are agencies that are founded by individuals. And this has brought about the evolving of the industry from thinking that PR is just about events and traditional media to now getting to a place where we are engaging more digital first campaigns, where we're engaging tools like AI tools to make sure that we combine what PR is and technology, because you cannot ignore that. The Africa Global PR Week is coming up on 26th, on 27th of August, 2025. We are going to hold it in Nairobi. So we are bringing a global audience to have a conversation of the different aspects, the key findings that we found in the report, whether it's, dive in what exactly is PR, how do we actually empower PR professionals in data and insight to make sure that our campaigns are data driven.
Tukitoka maeneo hayo, shirika